Tusalie sasa na masuala ya afya. Matibabu chini ya chama cha KUCO wameandaa maandamano jijini Nairobi hadi kwenye jumba la afya na bungeni kwa minajili ya kuwasilisha malalamishi yao kwa viongozi husika. Wanasema kuwa serikali kuu na ya kaunti imewatelekeza. Helen Aura na mengi zaidi.
Kwa umoja waliandamana hadi jumba la afya huku wakipiga mbinja kuashiria kwamba wamewasili kuwasilisha malalamishi yao. Wahudumu hawa wamedai kuwa serikali kuu imewatelekeza.
We are asking them to either give them PNP status or pay a salary that is equivalent to a person who is on PNP. We are also petitioning against discriminative payment of internship stipend. We are saying all interns must be paid and must be paid as per the job group provided for the interns.
Zaidi wanasema kuwa ubaguzi katika zoezi la kuwapa kazi wanafunzi waliomaliza shule, kwani wanafunzi wengine wa udaktari wanapewa kipaumbele. Wahudumu hao pia waliandamana hadi bungeni kusajili malalamishi yao yaliyopokelewa na mwenyekiti wa kamati ya afya ya bunge ya taifa, James Nyikal.
This country has declared universal health coverage as a policy under principle. But if you do not have health workers, all that will come to nil.
Japokuwa serikali ya Kenya Kwanza imesema kuwa itaipa sekta ya afya kipaumbele, bado wahudumu wa afya wanaendelea kulalamika kuhusu hali duni ya kazi. Japokuwa wamesajili malalamisho yao katika serikali kuu na serikali ya kaunti, wanasema imekuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa. Helen Aura, NTV.